Usiku wa leo. Watumiaji wa vyombo vya moto katika manispaa ya Mtwara Mikindani wamefikia hatua ya kupata mafuta kwa kugombana na kurushiana maneno makali kutokana na uhaba wa nishati hiyo. Hali hiyo imeelezwa kuanza baada ya mamlaka ya udhibiti wa nishati na maji EWURA kutangaza kupanda kwa bei ya mafuta kulingana na soko la dunia, ambapo hii leo kituo kimoja tu ndo kinatoa huduma ya nishati ya mafuta huko mkoani Mtwara. Mwanahabari wetu Martina Ngulumbi ana taarifa kamili.
Ni watumiaji wa mafuta ya dizeli na petroli katika manispaa ya Mtwara Mikindani na viunga vyake wakiwa katika foleni ya kupata huduma ya nishati hiyo ambayo imeadimika na kwamba inapatikana katika kituo kimoja tu cha mafuta kati ya vituo vinane. Watumiaji wa mafuta wameelezea kukerwa na upangaji wa foleni kwa muda mrefu wakisubiri kujaza mafuta katika kituo kimoja ambapo napo wapo mguu upande, kwa maana muda wowote wanaweza kuondoka bila kupata mafuta.
Tunahangaika sana mafuta, tena sana, tunapata shida kweli yani. Yaani usipoweka mafuta leo, kesho unahangaika mafuta. Ni kiasi unaweza kuamka, yani wiki nzima tunahangaika. Unaweza ukawahi saa 11 ya mafuta hapa mpaka saa 2 ukakosa mafuta.
Mimi ni mfanyabiashara, natoka kijijini, kijiji cha Mnanje. Nimekuja hapa kijijini toka asubuhi kuja kununua mafuta. Mimi saa 8 sijapata mafuta.
Inatuathiri kwa sababu mafuta yenyewe yanapanda bei, alafu na kama hivi yanapotea. Unakuta tunapiga mishe, kunakuja kutia mafuta hapa foleni kama hivi, tunakosa mafuta.
Mmoja kati ya wahusika wa kituo cha mafuta inayotoa huduma hiyo, Salma Shaibu, amesema tatizo hilo linaanzia jijini Dar es Salaam wanakochukulia mafuta.
Tatizo la mafuta kidogo limekuwa linatokea kwa Dar es Salaam upande wa huko wenyewe kwenye petrol station zinazotoa mafuta. Kwa hiyo ndio imekuwa tatizo hapa ni Mtwara, lakini pia tunajitahidi kwa sababu sisi tulikuwa tuna stock kidogo kama lita 10,000 hivi ambayo ndio tunahudumia wateja wetu. Kwa hiyo tutalisolve na tumeagizia mafuta mengine, pamoja upatikanaji wake ni kwa shida kidogo. Takriban kama mpaka kwenye saa 1 hivi inaweza mafuta yakaisha.
Hata hivyo, kamera ya TBC imepita katika baadhi ya vituo vya mafuta vilivyopo ndani ya manispaa ya Mtwara Mikindani na kushuhudia vikiwa vimefungwa na hakuna huduma yoyote ya utoaji wa mafuta. Nikiripoti kutoka Mtwara, Martina Ngulumbi, TBC.